Tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye channel ya Mamake Phoebe Mkatoliki yenye hukuletea masomo ya misa takatifu ya kila siku, rozari, maombi na mafundisho ya kanisa Katoliki. Kama bado hujasubscribe na kuomba usubscribe. Masomo ya misa Ijumaa, juma la 25 katika kipindi cha kawaida mwaka C. Leo ni kumbukumbu isiyo ya lazima ya Mtakatifu Pio wa Pietrelcina aliyekuwa padri. Somo la kwanza. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 11. Somo katika kitabu cha Mhubiri. Kila kitu kina wakati wake. Kuna wakati kwa mambo yote yaliyoko chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Wakati wa kuua na wakati wa kuponya. Wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Wakati wa kulia machozi na wakati wa kucheka. Wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza ngoma. Wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe. Wakati wa kukumbatia na wakati wa kuacha kukumbatia. Wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. Wakati wa kulinda na wakati wa kutupa. Wakati wa kularua na wakati wa kushona. Wakati wa kunyamaza na wakati wa kuzungumza. Wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia. Wakati wa vita na wakati wa amani. Yule anayefanya kazi anapata faida gani kutokana na taabu yake? Nimeona kazi Mungu aliyowapatia wanadamu ili waifanye. Amefanya kila jambo lenye kufaa wakati wake. Akaweka wakati huo ndani ya mioyo yao ili wanadamu astabue kazi ya Mungu aliyofanya tangu mwanzo mpaka mwisho. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Zaburi sura ya 144 mstari wa kwanza na wa pili A, B na C, 3 mpaka 4. Kiitikio: Asifiwe Bwana aliye mwamba wangu. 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 Asifiwe Bwana mwamba wangu, muhisani wangu na boma langu, ngome yangu na mwokozi wangu, ngao yangu ninayemkimbilia. Asifiwe Bwana aliye mwamba wangu. E Bwana, mtu ni kitu gani hata umjue? Na mwanadamu ni nini hata umkumbuke? Binadamu ni pumzi, siku zake ni kama kivuli kipitacho. Asifiwe Bwana aliye mwamba wangu.
wa mtu hakuja kutumikiwa, bali kutumikia na kutoa uhai wake kuwa fidia kwa wengi. Somo la Injili Luka sura ya 9 mstari wa 18 hadi 22. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Siku moja Yesu alipokuwa akisali peke yake na wafuasi wake walikuwako pamoja naye, aliwauliza, "Je, watu wanasema mimi kuwa nani?" Wakamjibu akisema, Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, na wengine mmoja wapo wa manabii wa kale aliyefufuka. Akawauliza, ninyi mnasema mimi kuwa nani? Petro akamjibu akisema, ndiwe Kristu wa Mungu. Akawaonya na kuwakataza wasimwambie mtu habari hiyo, akisema, lazima mwana wa mtu kupatwa na mateso mengi, kukataliwa na wazee, pia na makuhani wakuu na waandishi, na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Injili ya Bwana.